Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati zaidi ya vijana 600,000 waliohitimu vyuo vikuu vya kawaida nchini wakihangaika kutafuta ajira kila mwaka, hali ni tofauti kwa vijana wa kike wilayani Sengerema walioamua kujiajiri wenyewe kwa kuanzisha migahawa. Vijana hao ambao walikatisha masomo yao kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo za umaskini na kubeba ujauzito, waliamua kujiajiri wenyewe kwa kuanzisha kupika chakula na kugandisha maziwa, huku ndoto zao ni kuanzisha kiwanda kidogo cha kugandisha maziwa. Akizungumza baada ya MCL Digital kuwatembelea katika ofisi yao ya Furaha Sisters iliyoko kijiji na kata ya Nyamatongo wilayani Sengerema, katibu wa kikundi hicho Milka Mahendeka amesema awali kabla hawajapata fursa hiyo walikuwa wategemezi kwa wazazi wao na waliishi maisha magumu.
Wa kijiji cha Nyamatongo, kata ya Nyamatongo. Niko katika kikundi cha Furaha Sisters. Ni umoja wa kina dada hususani wa mama wadogo ambao tumezalia nyumbani. Tuko chini ya shirika la Fadhili Teens Tanzania ambalo lilikuja huku kwenye kata yetu na kukusanya wadada ambao tunaishi katika mazingira magumu na kututolea mafunzo mbalimbali hususani ya afya pamoja na ujasiriamali. Tulianza kuwezesha na shirika hili mwaka 2017 mwishoni. Hatimaye tumepiga hatua mpaka sasa hivi. Tukasajili kikundi halmashauri, tukachukua mkopo, hatimaye mpaka sasa tumefungua mgahawa na shirika pia bado linaendelea na bado litaendelea kututolea mafunzo ya ujasiriamali pamoja na afya. Kwa upande wa wazazi, kwa sisi tuliobebea mimba nyumbani, kwa mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto sana. Lakini baadaye ile hali ilizoeleka. Baada ya hapo sasa ni sisi mabinti tujishughulishe wenyewe jinsi ya kujikimu kimaisha. Kwa mfano sisi kwa sasa hivi katika mradi wetu tunaweza kupata pesa kwa ajili ya kujikimu kimaisha, tunapata sabuni, tunaweza kuvisha watoto wetu bila kutegemea wanaume, kwa sababu tumetelekezwa. Na washauri pia mabinti wenzangu ambao wamezalia majumbani wasikae wakijibweteka majumbani. Wengine wanajiingiza kwenye tamaa kwa wanaume ili waweze kupata pesa ya kujikimu na watoto wao, lakini ni kitu ambacho sio kizuri. Wajishughulishe, waanze na mitaji midogo, hatimaye watatoka kama sisi tulivyotoka mpaka sasa hivi tulipo hapa. Na tunatarajia kufanya mambo makubwa zaidi katika kijiji chetu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kikundi hicho Jacqueline Gwajima, yeye aliwataka wasichana wengine waliopitia changamoto kama zao wajishughulishe na si kuendelea kutumia miili yao kujipatia kipato.
Baadaye sisi wana kikundi, kwanza kabisa yani tunalenga mbali kwetu sisi kupitia huu mradi, pengine kwa baadaye labda tuonekane na sisi kuwa ni wadada ambao tulianza katika mazingira magumu, lakini mimi nilikuwa napendekeza kwamba malengo yetu ya baadaye ambayo tutakapokuwa tumefikia, tuwe na sisi tuonekane basi hata viwanda vidogo, tuonekane kama viwanda vidogo endapo tutakapowezeshwa na kufikia malengo yetu.
Viwanda vidogo kwa maana ya
Kwa mfano hapo tunapozalisha maziwa hapo.
Kwa upande wake msimamizi wa mradi wa Msichana Initiative chini ya asasi ya Fadhili Teens Tanzania FTT Eminaeli Tibesigwa amesema wameamua kuwasaidia wasichana hao ili waweze kuondokana na vitendo vya ukatili pamoja na kutumia miili yao kujipatia kipato.
Anaweza kujikwamua kiuchumi, anaweza akaepukana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na ukatili. Kwa ndio maana tunawasaidia wasichana ili waweze kujikwamua kiuchumi, waepukane na changamoto nyingine, hata vile vishawishi, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa. Sasa msichana unapomwambia jitambue, pia tunampa nyenzo ya yeye kujikwamua kiuchumi ili aweze kujisimamia. Kama anatengeneza mahusiano, basi atengeneze mahusiano yenye afya, sio yale mahusiano ya msichana kutumia mwili wake ili aweze kupata mahitaji. Sisi tunataka msichana aweze kujikimu yeye mwenyewe kwa mahitaji yake. Akiamua kuanzisha mahusiano, basi awe kwenye mahusiano yenye afya, lakini vile vile kulingana na kile kipato alichonacho anaweza Akajikinga au akajiepusha au akatoka kwenye hatari ya kukumbana na ukatili wa namna yoyote ile, kwa sababu tunaona wasichana ambao ni hawana vipato wako kwenye riski zaidi, hatari zaidi ya kukutwa na madhara au madhira ya ukatili.
Subscribe MCL Digital.